Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15. Bwana, hizi ni vitamins za michezo. Niko na mzee wa klabu ya Young Africans, moja kati ya watu ambao ni muhimu zaidi kwenye klabu ya Yanga, lakini kwa maendeleo ya soka la Tanzania. Niko na mzee Saidi. Kwanza kwema?
Kwema kabisa.
Heshima yako kwanza.
Si jambo.
Mambo yanakwenda vizuri?
Salama salimini.
Tumekutana tena siku nyingine kisiwani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni muda mrefu hatujapata kuzungumza.
Kabisa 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 kabisa.
Sawa sawa. Bwana mzee Saidi, natamani kufahamu kwanza, tuko katika visiwa vya Zanzibar na leo ni siku ya dabi, saa 2 kamili usiku inayopigwa mechi nyingine ya kihistoria, mechi ya kuongeza rekodi na kupunguza hadhi ya klabu kama timu fulani itapoteza. Umejipangaje wewe kama mwanachama klabu ya Young Africans?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwanza kwa jibu lako ulilosema, mimi nasema jibu unalo kwa sababu timu kubwa unaijua na klabu bora unaijua.
Sawa sawa.
Sawa, sisi kama wazee, sisi upande wetu sisi tulishamaliza. Wala hatuna shida.
Kama wazee?
Kama wazee sisi tulishamaliza. Hamna shida yoyote.
Acha bwana, mnawatisha.
Yaani hiki kitu siku zote huwa nakwambia, mtoto hawezi kumzidi mzee.
Mtoto hata iweje?
Hawezi kumzidi mzee. Hata iwe vipi. Sasa yule ni mtoto kwetu sisi.
Na ametokea upande huu
Na akatoka kwenye ubavu wetu sisi. Siku zote huwa nakwambia, katoka ubavu wa nani?
wa Yanga.
Wa Yanga. Kwa yule sisi mtoto wetu. Saa zote tunamkanya, tunachukua fimbo na kanya.
Mnajipigia tu.
Hamna lolote lingine. Yaani mimi ninachokwambia, na siku zote tukikutana wanakuambia hivyo hivyo. Sikio alizidi nini?
Alizidi kichwa.
Alizidi kichwa.
Na kichwa chenyewe ndo nyie.
Ehe, alafu anasema hivi ukitaka kwenda chooni, beba kopo, usiende bila kopo.
Usiende mikono mitupu.
Sasa ukienda mikono mitupu utafanya nini? Maana utatoka wewe unanuka tu. Lakini ukienda una kitu cha kujisaidia, basi utatoka mle ukiwa msafi.
Unatoka kwa bulbul.
Sisi mle uwanjani tunatoka tukiwa msafi.
Unaacha bwana.
Wallahi nakwambia.
Hii dabi unajua.
Kwani dabi ni kitu gani? Game ni game kama game nyingine. Yaani unavyoiona game nyingine tunavyocheza na Mtibwa, sijui nani, ndio tunavyocheza na Simba. Kwani wana nini? Simba wana kitu gani?
Hawatishi.
Ndugu zangu, nilishakukataza kuwa unaniambia neno hawatutishi. Wanatutisha kitu gani sisi?
Wao wanasema msimu huu mzee Saidi wamesajili kweli kweli na wamepania kweli kuwafunga. Yaani shida yao hawafunge.
Huo usajili wa kutangaza mtu alafu baadaye anaenda timu nyingine? Ndio usajili waliofanya? Unajua siku zote.
Mmewafanyia kitu cha kinyama sana.
Sikiliza nikuambie bwana, mtu akiumwa tumbo utafuta dawa akajisaidia ili tumbo lipone. Sasa ushaumwa tumbo, hujatafuta dawa bado si utaumia. Mwisho tutakuzika. Sasa ndo yule Simba.
Unamaanisha nini ukisema hivyo mzee Saidi?
Ninachomaanisha kwamba yule kashaumwa tumbo na dawa hana. Sasa huyu nitamfanya nini?
Sasa hivi ana haha.
Yaani vibaya mno. Na nyinyi wenyewe mnajua, nyinyi si mnaona? Mara anatangaza Fei, mara anaita Mayele, mara anaita nini, wenzako wanabeba wanaenda.
Watu wanachukua tu. Yeye anajinadi, watu wanachukua.
Alafu ngoja nikwambie, siku zote ukiwa makini kwenye jambo lako basi utakuwa makini siku zote. Lakini ukiwa sipokuwa makini utaferi. Ndio yule anaferi kwa sababu hayuko makini. Pesa ziko benki, hamuoni balaa.
Pesa iko benki. Mkiitaka mseme.
Pesa iko benki. Alafu tukitaka tuseme nini sasa?
Wanamleta Feitoto.
Sasa sisi ni si kujibu nini? Fei Toto wanamleta. Sasa sema tutangazia leo. Basi wamtangaze hapo.
Wanamtangaza muda warm up.
Kwani Fei Toto ni kitu gani? Kwani nani? Sasa alikuwa kama mchezaji mwingine tu. Huko aliko sisi tumemaliza mara ngapi aliko Fei? Si huko huko tumemfunga mara ngapi?
Mara nyingi. Mara nyingi.
Si mara nyingi. Sasa bwana, sikiliza nikwambie. Wazee wa zamani wana msemo wao, wanasema hivi, mguu mmoja ukisimama wa pili uchutama. Hizo methali mnazijua?
Mguu mmoja ukisimama
Mguu mmoja ukisimama wa pili uchutama. Sasa mwenzetu sisi tushasimama, yeye atakaa, sasa atachutama.
lazima atachutama.
Basi
Kumbe mshamaliza.
muda mrefu wala hatuna wasiwasi.
Acha bwana.
Mimi kwanza sina wasiwasi na hii game. Hiyo pressure mimi sina.
Saidi uje watu sasa hivi wana haha.
Yaani nakwambia tena, mimi pressure sina.
Wala hauwazi.
Na siwazi kabisa, mimi niko unomo kabisa.
Kuna kitu mmewaandalia leo mwabagaze tena.
Tuandalie nini mpira huko mguuni, uone wachezaji wale. Sasa uandae kitu gani? Na mwingine zote imani hizo za kwao, si hatuna.
Wao wanasema kwamba Mzee Saidi, kulingana na jinsi ambavyo mmecheza mechi yenu ya siku ya Mwananchi, pale wao wanajikungutia tu.
Sasa siku ya Mwananchi hiyo ilikuwa ni si wajinga tuwaonyeshe silaha zetu. Si wajinga tuonyeshe silaha zetu.
Ah, kumbe danganya toto hiyo.
Sasa kaangalie mpira leo. Kaangalie mpira. Mimi nakwambia wewe ingia kaangalie mpira.
Wajichanganye.
Si wanakuja? Angalia mpira. Sasa siku hiyo sisi tuko kwenye mambo yetu, tunaangalia timu yetu, tunafurahi basi. Hiyo ni sherehe tu ya kawaida.
Sherehe tu. Mlikuwa mnajiburudisha.
Na hata msemaji wangu sikashawaambia. Sisi tuliwaambia hawa kwamba bwana njoo mcheze kidogo ili mambo yaende. Lakini wenyewe wakajitutumua. Kama mzee wa kujitutumua, basi wajitutumue na hapa tuone.
Leo waonyeshe.
Waonyeshe mle ndani.
Mzee Saidi, wamesajili majina ya wachezaji wakubwa wakubwa. Yuko Ibrahim Doumbia striker. Huko alikotoka anasema anafunga sana, na leo watafanya kile linalowezekana awafunge Yanga Afrika.
Kwani kaenda Rwanda hicho kichwa alichopiga kimeishia wapi? Kimerudi Tanzania? Alipopiga kichwa kule Rwanda kimerudi Tanzania?
Sasa alifunga Singida goli la kichwa.
La Singida mimi nauliza huko alikokwenda alikuwa na timu kubwa tu akapiga kichwa huko
Mpira ukapaa.
Malawi huko ndo anakuja kuonyesha hapo. Sasa tutamuona pale.
Nyie mnasharulile.
Kwanza mimi sitaki hata kuwataja majina, hata majina siwajui. Lakini nikiwaona najua hawa wachezaji.
Kuda na deki.
Sawa.
Albert Kangwanda.
Na nyewe wenyewe mnawajua, nyewe waandishi mnawajua.
Tunawajua.
Sasa nyie angalieni watu wanavyocheza mpira pale.
Sasa.
Msibabaike na kitu chochote.
Sasa.
Huwa nakwambia hivi, klabu kubwa ni klabu kubwa. Na mipango mikubwa. Na nyie wenyewe mnaona mipango, si mnaiona?
Tunaiona.
Mipango mikubwa. Kwanza muangalie engineer kwanza mwenyewe. Mtoto yule jinsi alivyokaa. Bedui kwanza anawaletea vyuma anawekea pale.
Na pesa kweli.
Tunaanzia mipango pale. Alafu tukija kwetu kutushinde mipango sisi.
Mnamaliza
Sisi tunamaliza, anatufanyia na sisi tunamfanyia.
kuda.
Tulishamaliza. Sasa tukutane pale tuonane. Alafu waseme sana.
Leo hii.
Wakitoka mle watatoka, alafu waseme, tuone watasema nini.
Mzee Saidi, kama vile una uhakika na wakati wao pia nao wana uhakika, mechi itakuwa nzito leo.
Kwa nini siwe na uhakika na timu yangu? Mimi na uhakika na timu yangu na ninachokifanya na uhakika nacho.
Timu nzuri.
Timu yangu na uhakika nayo. Sawa?
Ndio.
Wewe kuona mwanajeshi anaenda vitani anaenda bila silaha?
Hapana. Hapana.
Mwanajeshi anaenda vitani na silaha.
Na wazee ndo nyie.
Sasa silaha wanazo, sisi ndio zile uwanjani.
Kabisa.
Basi ndio silaha zetu zile.
Kina Shalulile, kina Shabalala.
Angalia zitakazofanya. Shalulile wako wengi, wengi mno.
Tali mnachagua tuanze nani?
Nani aanze nani asianze?
Huku Duke Abuya, mara Shua Boy, Mudathir, Mungu wangu.
Wote hao wachezaji wa Yanga na wachezaji bora. Na ni wachezaji bora. Yaani unawataja kama unawajua vile. Na wote ni wachezaji bora.
Leo tutaona mengi leo.
Silaha zao si wanazo? Na sisi tunazo za kwetu. Sasa tunaona nani mwenye Phantom, nani ambaye hana Phantom.
Nenda kuonyeshana.
Tutamuona leo.
Leo hiyo. Sawa, Mzee Saidi, sasa hivi watu wanaendelea kusogea maeneo ya viwanjani hapa. Tunaweza kusema joto ndo linazidi kupanda sasa mpaka hapa mchezo utakapoanza. Pengine zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao bado wanaendelea kujivuta hapa, na tuko visiwani, ni neutral ground, hakuna ruhusa kuingia uwanjani, hata kufanya mazoezi tu hakuna. Uwanja leo ukiguswa unaguswa kwa mara ya kwanza
Sasa hizo ni sheria za TFF ambao wenyewe wameziwekea.
kabisa.
Mimi siwezi kuzingilia sheria za TFF. Na sizijui.
Kabisa.
Sawa, nazisikia nilivyozisoma. Kwa hiyo lazima zifuatwe. Washabiki waende uwanjani waangalie timu yao. Mimi nawaasa wapenzi wa Yanga waende uwanjani waisapoti timu yao. Timu yao nzuri, haina shaka, waingie uwanjani washangilie kwa nguvu ili timu ipate matokeo basi.
Shukrani sana.
Asante sana.